Naam. Haya, tuanze na michuano ya AFCON. Nusu fainali nani atakutana na nani? Katika utangulizi wangu nishagusia gusia katika michuano hiyo ambapo imeingia katika hatua ya nusu fainali. Tumeenda mbele sana hata hatuko hapo. Naam, michuano hii kwa haraka haraka tu kwa sababu naona kuna mushkili kidogo imeingia katika, naam, michuano hii imeingia katika nusu fainali, hatua ya nusu fainali. Senegal wata kabanako na Misri ambao walibandwa nje mabingwa watetezi Ivory Coast katika hatua ya robo fainali, kisha Nigeria the Super Eagles tuane kijasho na Morocco ambao ndio wenyeji wa awamu ya mwaka huu dimba hili la AFCON. Kwa hivyo ni michuano hii ambayo imeingia hatua ya nusu fainali, michuano ambayo itachezwa hii leo. Naam, tuangalie nini? Tuangalie Senegal dhidi ya Misri, kikosi cha Senegal. Naam, kikosi cha Senegal. Huyu kocha wa Senegal anapendelea sana kutumia mfumo ule wa 4-3-3, yani nne naashiria kwamba Diatta, Koulibaly, Niakate na Diouf pale nyuma wanadhibiti safu ya nyuma kuhakikisha kwamba Mendy ameangaliwa vizuri, ndiposa yani mabao yasiingieingie. Alafu safu ya katikati anachezesha wachezaji watatu, alafu kule mbele kine Jackson na Sadio Mane wanatafuta mabao, sio? Kwa hivyo hiki ni kikosi nafikiri ndio baadhi ya wale ambao nahisi kwamba huenda wakaanza, au sio? Kina Diouf, Diarra, Niakate, Gueye, au sio? Kwa hivyo ndio kikosi hiki cha Senegal, na kama nimekudokezea Senegal wanapendelea sana mfumo ule wa 4-3-3. Tuangalie kikosi cha Misri. Tuangalie hao wanapendelea mfumo unakaje. Na angalia pia hao sawia na Senegal pia hao wanapendelea sana mfumo wa 4-3-3. Naam. El Shenawy ni kipa ambaye aliwaweka sana katika hatua hii katika hatua ya robo fainali na kuhakikisha kwamba wamefuzu katika mkombo ule wa nusu fainali. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye ana tajriba ya juu. Alafu angalia safu ya mbele bwana Mo Salah, mchezaji wa Liverpool na Marmoush wa Man City. Kwa hivyo watakuwa na Trezeguet natarajiwa haswa akitumia mfumo ule wa 4-3-3 au watatu. Ni wachezaji ambao wana uzoefu, ni wachezaji ambao wana tajriba ya juu, ni wachezaji ambao wamecheza soka yao katika mashindano ya haiba ya juu. Kwa hivyo ni wachezaji ambao wanaleta uwiano katika timu hii ya Hossam Hassan. Kwa hivyo hiki ni kikosi ambacho nahisi kwamba ndio kitaanza chini ya uongozi wa Hossam Hassan na kikosi hiki cha Misri mchuano wa nusu fainali, au sio? Mm-hmm. Haya, tuendelee mbele tuangalie mengine katika dimba hili la AFCON, Nigeria dhidi ya Morocco. Naam, kikosi cha Nigeria, kocha wa Nigeria Eric Chelle anapendelea sana mfumo wa 4-3-1-2, au sio? Kwa hivyo ni Nwabali ambaye ni kipa pia ana uzoefu. Alafu kuna jamaa ambaye anatafuta taji lile la mfungaji bora. Angalia Lookman na Osimhen, shambulizi hatari sana huyo ambaye anacheza soka yake kule Uturuki. Kwa hivyo ni wachezaji ambao wana uzoefu sana licha ya kwamba nahodha wa Super Eagles Ndidi atakuwa nje katika kikosi hiki, lakini wachezaji ambao waliopo ni wachezaji ambao wanagusa soka safi sana, wanatikitaka safi sana, wana uwiano, wanaelewana. Kwa hivyo ni wachezaji ambao bila shaka watapeperusha bendera ya Super Eagles katika hatua hii ya nusu finali. Na tuangalie kikosi cha Morocco pengine ambao ndio wenyeji wa dimba hili la AFCON. Naam, Bono, angalia kina Hakimi, Ashraf, majina makubwa makubwa pia manake angalia Kabi huyu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga mabao mengi sana katika dimba hili la AFCON. Diaz, mchezaji wa Real Madrid, huyu jamaa asipokabwa itakuwa vigumu sana kumdhibiti, manake pia ana uzoefu kwanza, pili anatikitaka safi sana, unaona anaweza kuacha, yani yeye akifanya mwili tu basi wewe ushaachwa.
Kuna Khannouss. Kwa hivyo ni wachezaji ambao wana uzoefu. Angalia kina Hakimi bwana, ni taji gani ambalo hajashinda huyu Hakimi? Labda kombe la dunia tu, lakini ukiangalia soka ya klabu ameshamiri. Kwa hivyo ni wachezaji ambao wana uzoefu, wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, na pia wanasema mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa. Kwa hivyo wamepigiwa upatu sana hawa Morocco kushamiri katika kombe hili. Anapendelea sana mfumo wa 4-3-3 huyu kocha wa Morocco. Naam, tuangalie wafungaji bora basi. Hadi sasa nani ambao wamefunga mabao mengi katika dimba hili la AFCON? Waliofunga mabao matatu hadi sasa Ademola Lookman, au sio, wa the Super Eagles ya Nigeria. Angalia, ana nafasi nzuri sana kuongeza mabao mengine zaidi, au sio? Maana ukiangalia wale wengine wamebanduliwa banduliwa nje. Amad Diallo amesharejea Old Trafford na Manchester United. Yeye acheza soka yake na Cote d'Ivoire ambao ndio mabingwa watetezi, lakini alibanduliwa nje katika hatua ya robo finali Amad Diallo na Ivory Coast. Lassine Sinayoko wa Mali pia amefunga mabao matatu lakini amebanduliwa nje, kwa hivyo sawia na Riyad Mahrez wa Algeria. Kwa hivyo katika waliofunga mabao matatu Ademola Lookman na Ayoub El Kaabi wana nafasi nzuri sana kutoa kiatu kile cha dhahabu, yani kiatu cha mfungaji bora, kwa sababu bado wapo katika mashindano haya na wanashiriki katika michuano hii ya nusu fainali. Haya, tuende kwa wale waliofunga mabao manne. Waliofunga mabao manne Victor Osimhen. Angalia hawa, yani tasemaje bana? Yani hawa kwanza ndio nguzo muhimu kwa timu zao. Mo Salah Misri, au sio? Victor Osimhen wa Super Eagles Nigeria. Victor Osimhen alikuangurana sana katika mchuano wa awali, nafikiri ilikuwa ni hatua raundi ya 16 na Lookman. Kwa nini? Kwa sababu alikataa kumnegea pasi na alikuwa ashafungua, ako tayari ashaona lango, akakataa kumnegea, na alikuwa amefunga mabao mawili. Alikuwa anataka angalau afunge mabao matatu awe miongoni mwa wale ambao wapo kidedea katika wafungaji bora, lakini ni wachezaji ambao wana nafasi nzuri sana kuongeza idadi ya mabao. Victor Osimhen wa Nigeria acheza soka yake kule Uturuki, na Mohamed Salah. Nani asiyemjua Mohamed Salah bana, kigogo pale Liverpool, au sio? Haya, nani yupo kidedea? Nani ambaye amefunga mabao mengi kwa sasa? Diaz wa Real Madrid, au sio? Brahim Diaz mzaliwa wa Uhispania na Morocco, manake wazazi wake nafikiri ni mama Muhispania alafu baba ndio kutoka Morocco. Wakati mmoja alikuwa anatongozwa sana na Uhispania huyu Diaz, lakini akaamua baadaye, wacha mimi nicheze na Morocco. Alafu ukiangalia pia Morocco na Uhispania hawapo mbali sana. Morocco wako karibu sana na Uhispania, Ureno. Wakati mmoja walizungumza na UEFA, walikuwa wanataka kushiriki katika ligi za barani Ulaya, au sio? Lakini akaambia nyinyi ni Waafrika, kwa hivyo, lakini wako karibu sana katika mipaka, wako karibu sana na barani Ulaya. Kwa hivyo Brahim Diaz amefunga mabao mengi zaidi katika dimba hili la AFCON, au sio? Kwa hivyo ni kama nilivyokudokezea hapo awali, dimba hili limeingia katika hatua ya nusu fainali. Mgeni wangu namuona pembeni pale, au sio? Anaandaliwa andaliwa na vichwa kinaza sauti. Tutazungumza mengi kuhusiana na Murang'a Seal hii leo, atueleze kwa nini Murang'a Seal hadi sasa safari imekuwaje na mambo kama mitandaoni. Mpenzi mtazamaji, na kuuliza kauli yafungamana na dimba hili la AFCON. Punda afe lakini mzigo ufike, manake Senegal dhidi ya Misri, Nigeria dhidi ya Morocco ni timu ambazo wadadisi wengi wa soka wamezipigia upatu. Yani yeyote yule anaweza akatoa taji hili, manake ni timu ambazo zina uwiano, ni timu ambazo zina uzoefu, ni timu ambazo zinapiga soka safi sana. Misri kambandwa nje, bingwa mtetezi Ivory Coast katika dimba hili la AFCON. Nigeria na Morocco wanacheza na wachezaji ambao wana tajriba ya hali ya juu sana. Kwa hivyo nakuuliza mpenzi mtazamaji, tupe ubashiri wako, wewe unampigia upatu timu gani ama nani kuingia katika hatua ya fainali? Senegal dhidi ya Misri na ataingia hatua nusu ya fainali, kunradhi, maanake hii ni hatua ya nusu fainali. Senegal dhidi ya Misri na nani ataingia fainali? Nigeria. Oga Brothers dhidi ya wenyeji wa awamu ya mwaka huu, awamu ya mwaka 2025, manake ni AFCON 2025, sio Morocco. Nigeria dhidi ya Morocco, nani ataingia katika hatua ya fainali? Sema nasi, tutapitia arifa zenu papa hapa Mbashara.